Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Hii ni Ather TV. Tunafahamu ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kutamatisha wiki yao katika ile siku ya Simba Day. Lakini kikubwa ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la jezi. Tunafahamu ya kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika wao tayari wamekwisha kuzindua jezi mpya ya msimu wa 2022-23, huku mashabiki wao wakionekana kutamba na jezi hizo kuelekea katika siku ya kubwa, siku ya wananchi. Sasa kwa upande wa Simba imekuwa ni tofauti kidogo, huku ikionekana ya kwamba jezi zao zimechelewa na wengine wakisema ya kwamba jezi hizo zimezuiliwa bandarini kutokana na ubora mdogo, wengine wakidai ya kwamba zimekwama. Lakini tumemtafuta Ahmed Ally, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, na tukamuuliza kuhusiana na swala zima la jezi, na haya ndio yalikuwa maneno yake, na akieleza mambo mengine mengi kuelekea katika siku ya kubwa, siku ya Simba Day.
Ya, ni kweli mpaka sasa hatujatangaza jezi zetu za msimu. Sio kawaida na sio sawa. Timu zote ambazo zinakwenda kwenye mashindano mbalimbali jezi zao ziko hadharani muda huu. Kwa Simba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kimetokea kilichopelekea mpaka hii leo kutozindua jezi. Na kitu chenyewe ni kwamba kumekuwa na mabadiliko ya mdhamini. Sasa nakumbuka mdhamini mipango hadi kukamilika ilikuwa ni around mwezi wa 6.
Yes.
Kwa hiyo mwezi wa 6 umpe jina kit supplier aende akabandike na kutengeneza. Kwa hiyo kamchakato hako kamechukua muda kidogo. Design ilikuwa imeshakamilika. Kama tungeendelea na mdhamini aliyepita, maanake tungekuwa na jezi mapema sana msimu huu. Lakini baada ya mdhamini kubadilika, maanake ni kwamba unatoa ile logo iliyokuwepo, unaweka logo mpya. Sasa hapo mchakato wa kusafirisha hadi kufika. Kwa mimi niwaambie
Kuna uwezekano kwamba tunaweza tukaenda katika kilele cha wiki ya Simba bila kuwa na jezi mpya.
jezi zitapatikana kabla siku ya Simba, kwa maana ya Simba Day, na uzinduzi utafanyika kabla ya siku ya Simba Day. Siku mbili hizi zimebaki.
Maanake tuna kesho na Jumapili.
Yes, ni siku mbili tu hizi hapa.
Yes. Ndo naelekea huko. Kwa hiyo kabla ya kuamkia 8/8, kwa maana siku ya Simba, tutakuwa tumeshazindua jezi na ziko madukani. Niwaombe tu wana Simba, maswala yamekuwa ni mengi, hofu imekuwa ni nyingi, pressure imekuwa ni kubwa, kila mtu anauliza jezi, jezi, jezi. Niwaambie tu jezi zitazinduliwa. Ukweli ni kwamba kabla ya 8/8, tarehe 8 ya mwezi wa 8, jezi za Simba zitakuwa sokoni.
Tarehe 8.
Kwa hili swala la kukwama bandarini, sababu kubwa ni hiyo ambayo umeitoa.
Ukienda bandarini ukakagua makontena yote, hakuna jezi ya Simba. Hata jezi ambazo zinakuja hazijasafirishwa na meli.
Na meli.
Yes, kwa sababu kusafirisha na meli ina contain zaidi ya miezi miwili mitatu.
Inachukua muda kidogo.
Muda mrefu ya.
Yes, kwa hiyo mzigo ambao umekuja umesafirishwa na ndege.
Kwa ndege.
Kwa hiyo bandarini hakuna mzigo wa Simba Sports.
Mi hapa nipe ili darasa kidogo. Inawezekana ikawa ndani ya uwezo wako, kama itakuwa nje ya uwezo wako basi tutajua namna nyingine ya kufanya.
Ndio.
Simba walikuwa wanajua wanamalizana na SportPesa, si ndio?
Yeah.
Walikuwa wanajua katika muda gani? Miezi mitatu, minne, mitano iliyopita, sita au saba.
Hatukuwa tunajua mwaka mzima tunamalizana na SportPesa.
Mwaka mzima mlikuwa mnajua. Kwa mlikuwa mnajua ni lazima mtafute mdhamini mpya.
Yep.
Na pengine walianza mazungumzo kabisa.
Na mazungumzo ya mdhamini mpya yalianza muda, si ndio? Au tu yame pop up pup, yamekuwa.
Kuna kuanza mazungumzo na kuna kukamilisha mazungumzo.
Okay. Asante. Then kwa sababu mdhamini mpya naye anajua mileage ambayo anaweza akaipata kwenye Simba Day.
Yeah.
Kwa maana yake hiyo pia ilikuwa mezani kwenye mazungumzo hayo kwamba kwenye Simba Day ni imperative muhimu kwamba upate hiyo mileage, na hata yeye mwenyewe anajua nitapata mileage kubwa sana.
Pate jezi.
Vipi katika huo mchakato wa kusema sasa inabidi hili jambo liwe ni muhimu, yani ndio iwe agenda namba moja, kwamba tusivutane sana, tukutane haraka sana kwenye barabara, nusu kwa nusu, tumalize ili na design za jezi ziwe tayari, kwa sababu maana Simba Day mlishai plan ni muda tu.
Yeah.
Sasa hapo how it works, yani jinsi kwa nini yani ilikuwa kama kuna delay, na wakati unajua kabisa kwamba ni muhimu sana. Kama mimi Mbet Kwamba nitapata mileage kubwa sana, sio tu kwenye Simba Day, hata kuanza kwa jezi kuuzwa mapema.
Mapema, yes.
Yeah, kweli. Yeah, kilichotokea ni kwamba mazungumzo yameanza mapema kwa sababu baada tu kuingia huu msimu tukafahamu ya kwamba ni msimu wa mwisho wa mdhamini wetu ambaye amepita. Na ukiwa unaelekea ukingoni mwa mkataba wako ama udhamini, mtu wa kwanza ambaye unampa priority ni yule ambaye unamaliza naye mkataba.
Kipaumbele.
Yes. Kwa hiyo tukampa nafasi. Sasa kukawa kuna mazungumzo marefu, umeona? Unampa sharti hili, hivi, huyu analeta hiki, hivi, analeta hivi, hivi, sijui umeelewa? Ni yale mazungumzo ya kuvutana. Mnakaa leo mnazungumza, mnafikia mwafaka, mkienda kesho yake, bana kuna kitu kiongezeke. Kwa hiyo tukaenda na mdhamini huyu ambaye tumemaliza muda wake, tukaona hatujafika pazuri, umeona? On table kurejea, unaanza kuangalia nani ana ofa ya kutosha. Hapo unamkuta kuna Mbet. Unamleta Mbet mezani, naye mnaanza mnazungumza naye. Umeona bana?
Yes.
Unataka nini? Mimi nataka hiki, nataka hiki. Kwa mwisho wa siku ni kwamba mazungumzo yalianza mapema lakini yalichelewa kuisha.
Nakukatisha, yes. Nakukatisha Ahmed Samali.